Mambo vipi? Karibu tena. Hii ni Super 12 ya Dino Television na mimi ni Mr. Voltage. Leo tutaziangazia sajili ambazo zimeshakamilika pale katika ligi kuu ya Uingereza, ligi pendwa English Premier League EPL. Tutaziangazia zile sajili kubwa ambazo zimefanywa na timu kubwa tano, zile Big Five za England. Tutaangazia Manchester City, tutaangazia Arsenal, tutaangazia Chelsea, tutaangazia Liverpool, kisha tutamalizia na Manchester United. So tutaziangazia zile sajili kubwa ambazo zimefanywa na vigogo hawa katika kuelekea katika msimu ujao, msimu wa mwaka 2025 2026. So tutaanza na Manchester City. Manchester City wameshakamilisha sajili mbalimbali za wachezaji wakubwa na wakali ambao wanatarajiwa kuziba mapengo ya watu ambao wameondoka na kuziba yale mapengo ambayo yalikuwa yanaonekana ni dhaifu. Sajili ya kwanza ya Manchester City ni ya Rayan Cherki. Huyu ni wingback wa kulia ambaye alizaliwa Agosti 17 mwaka 2003 akitokea huko Ufaransa. Ni kiungo mshambuliaji na winga. Ametua Manchester City akitokea Lyon Sports ya huko Ufaransa. Anajulikana kwa uwezo wake wa kumiliki mipira, kupiga chenga na uwezo wake wa kupenyeza pasi katika safu ya ushambuliaji. Ni moja kati ya viungo washambuliaji hatari zaidi katika maeneo ya kulia. Cherki katika msimu uliopita alikuwa ni moja kati ya wachezaji muhimu sana katika klabu yake ya Lyon, lakini pia alikuwa ni mchezaji muhimu katika timu yake ya taifa ya Ufaransa. Sajili ya pili ni ya Tijjani Reijnders. Huyu ni kiungo wa kati, alizaliwa Julai 29 mwaka 1998 huko Uholanzi. Ni kiungo wa kati mwenye uwezo mkubwa wa kukaba na kushambulia. Amesajiliwa kutoka AC Milan. Anajulikana kwa pasi sahihi na uwezo wake wa kutawala eneo la kati. Ni moja kati ya nyota ambao msimu uliopita AC Milan wamejivunia sana, amefanya makubwa akiwa na AC Milan. So msimu ujao atakuwa katika jezi ya Manchester City. So tutarajie makubwa katika ligi kuu England akifanya yake huko katika dimba la kati. Sajili ya tatu ni ya Rayan Ait-Nouri. Huyu ni beki wa kushoto, alizaliwa Juni 6, 2001. Ametua City akitokea Wolverhampton Wanderers kwa mkataba wa miaka 5 hadi mwaka 2030. Ni beki wa kushoto mwenye umri wa miaka 24 na ana uwezo wa kukimbia na kushambulia kutoka upande wa kushoto. Anakuja kulipress nafasi ya Walker ambaye naye aliachana na Manchester City katika dirisha dogo katika msimu huo uliopita. Mchezaji mwingine ni Marcus Bettinelli. Huyu ni golikipa, alizaliwa Mei 24 mwaka 1992 London huko Uingereza. Ni mlinda mlango mwenye uzoefu ambaye amesajiliwa kutoka Chelsea. Anajulikana kwa uzoefu wake na uwezo wake wa kucheza kwa miguu, jambo ambalo linaendana na falsafa za Pep Guardiola. Wa mwisho kwa sasa ni Sverre Nypan. Huyu ni kiungo wa kati ambaye alizaliwa Desemba 19 mwaka 2006, kinda kabisa kutoka Norway. Ni kiungo wa kati mwenye umri wa miaka 18. Amesajiliwa kutoka Rosenborg ya Norway kwa mkataba wa miaka 5. Yaani hii ni hazina kwa Manchester City. Ana uwezo wa kucheza kama kiungo wa kati lakini pia kama kiungo mshambuliaji. So tutegemee makubwa sana kwa Manchester City katika msimu ujao. Sajili hizi zinaonyesha ni jinsi gani ambavyo wanaotamani ubingwa ambao wameukosa katika msimu uliopita. So let's keep waiting na tuone ni yepi ambao watayafanya. Niambie hapo kwenye comment, umefurahishwa na sajili gani hapa Manchester City? Niambie hapo kwenye comment, kisha usisahau kusubscribe channel yetu ya Dino Television ili kuendelea kuenjoy madini haya kutokea hapa Dino Television. So tunaenda na klabu ya pili, klabu ambayo ni Arsenal. So tutazangazia sajili ambazo wameshazifanya Arsenal katika dirisha hili la usajili. Arsenal nao hawako nyuma. Arsenal nao wanatunisha mabega kuwania sajili mbalimbali barani Ulaya na wanafanya makubwa sana katika dirisha hili. Yaani katika sajili za mwaka huu za Arsenal ni sajili kubwa ukilinganisha na miaka iliyopita ambapo walikuwa wanategemea sana wachezaji kutoka katika academy. Sasa hizi wameingia direct kwenye soko la usajili na kufanya sajili kubwa, zile zote muhimu ambazo walikuwa wanazihitaji katika maboresho ya kikosi chao wameshazifanya. So tuziangazie sajili ambazo zimeshakamilika pale Arsenal. Mchezaji wa kwanza ni Kepa Arrizabalaga. Huyu ni mlinda mlango, yani goalkeeper. Yes, katika msimu uliopita wa mwaka 2024 2025 huyu Kepa alikuwa Real Madrid kwa mkopo akitokea Chelsea kama kipa wa akiba. Hakuweza kupata nafasi ya kucheza mechi nyingi za La Liga, lakini ni moja kati ya makipa ambao wanaweza kuja kuonyesha makubwa sana baadaye.
So Arsenal wamemsajili kama golikipa namba 2 ili kusaidiana na Raya. Mchezaji wa pili ambaye Arsenal wameshakamilisha usajili wake anaitwa Christian Mosquera. Huyu ni beki wa kati kulia, beki mwenye umri wa miaka 21 kutokea Valencia, Hispania. Anajulikana kwa uwezo wa kukaba na kasi. So wamemwongeza katika eneo lile la beki wa kati ili kuongeza nguvu kwa mabeki wa kati pale Arsenal. Mchezaji wa tatu ni Christian Norgaard. Huyu ni kiungo wa kati kutoka Brentford ya Denmark. Huyu katika msimu uliopita alikuwa ni kiungo muhimu sana wa Brentford, akijulikana kwa uwezo wake wa kukaba, kupora mipira na kutoa pasi sahihi. So ameongezwa katika kikosi cha Arsenal ili kuongeza nguvu katika eneo la kati. Mchezaji mwingine ni Noni Madueke. Huyu ni winga akitokea Chelsea. Ni mchezaji mwenye kasi na uwezo wa chenga kutoka Chelsea ya Uingereza. Japo sajili hii watu wengi wameshitushwa nayo, hawakuitarajia, wakimwona kama ni mchezaji wa kawaida ambaye hakustahili kuchezea Arsenal. Lakini matumaini ni makubwa sana kwa wenyewe Arsenal, na Mikel Arteta mwenyewe amemkubali na anahitaji kumwona akikiwasha pale Arsenal. Mchezaji mwingine ambao ni wa muhimu sana ambaye Arsenal wameshakamilisha usajili wake ni Martin Zubimendi. Huyu ni kiungo mkata shombo, yani kiungo wa kati, kiungo mkabaji, kiungo ambaye alitokea Real Sociedad ya Hispania. Anajulikana kwa uwezo wake wa kupoka mipira, kutoa pasi sahihi na kudhibiti mchezo. Ana takwimu nzuri sana katika msimu uliopita, amekiwasha sana akiwa na Real Sociedad katika dimba la kati. So tutegemee makubwa sana. Ni moja kati ya nyota ambao wameimbwa sana katika ligi kuu ya Hispania, La Liga Santander. Sajili ya mwisho ambayo Arsenal wamekamilisha wiki iliyopita ni ya Victor Gyökeres. Huyu ni mshambuliaji hodari kutoka Sporting Lisbon huko Ureno. Ni mchezaji ambaye amekiwasha sana katika msimu uliopita na amekuwa ni moja kati ya nyota ambao wamefunga mabao mengi sana katika ligi za Ulaya. Amefunga jumla ya mabao 53 katika mashindano yote, akiongoza kama mchezaji ambaye amefunga mabao mengi sana. So Arsenal kama unavyojua alikuwa na tatizo la mshambuliaji katika kipindi kirefu sana, amekosa mshambuliaji hodari na makini kama Victor. So Gyökeres ataongeza chachu ile ya kufunga mabao. Kama unavyojua Arsenal kiu yao kubwa ni kutwaa kombe la EPL ambalo wamelikosa kwa miaka mingi sana. So tusubirie tuone ni kipi ambacho watakifanya katika msimu ujao kutokana na sajili hizi ambazo wamezifanya. Sajili hizi zinaonyesha ni namna gani ambavyo wanahitaji kulipata kombe la EPL katika msimu ujao. So tusubirie tuone ni nini kitakachoendelea. Baada ya Arsenal tunaenda kuiangazia Chelsea. Yes, Chelsea wanakuambia bana, hatupoi hatuboi, wapo kasi kama SGR. Msimu huu wameshafanya sajili nyingi sana na sajili kubwa sana. Yaani katika timu ambazo katika dirisha la usajili wanaitendea haki ni pamoja na Chelsea. Chelsea wanasajili wachezaji wengi sana na wana squad kubwa sana, nadhani ni moja kati ya squad kubwa kuliko squad zote katika timu za Ulaya. Sajili ya kwanza ni Liam Delap. Huyu ni mshambuliaji kutokea pale Ipswich Town. Hii ni klabu ambayo ilipanda daraja msimu uliopita na kushuka msimu huu, lakini ni moja kati ya washambuliaji ambao ni hatari sana na wamefanya makubwa sana. Ndio maana Chelsea wakaamua wamchukue, wamweke pale darajani ili aweze kuitumikia Chelsea the Blues. Sajili ya pili ni ya Dario Essugo. Huyu ni kiungo wa kati, kiungo kutokea Sporting Lisbon. So tusubiri tuone ni namna gani ambavyo huyu jamaa ataleta impact katika timu ya Chelsea. Mchezaji mwingine, mchezaji wa tatu ni Estevao, winga huyu Mbrazili mwenye umri wa miaka 18 akitokea Palmeiras. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakiwindwa na timu nyingi sana. Na ni kijana mdogo sana, amefanya makubwa sana akiwa na timu yake hiyo. So Chelsea wamemchukua winga huyu chipukizi ili kumtengeneza ili aweze kuisaidia Chelsea katika siku zijazo. Hebu tuone mchezaji mwingine ambaye naye ameshasajiliwa. Huyu anaitwa Jamie Gittens. Huyu ni winga kutokea huko Borussia Dortmund, naye ametua Chelsea. So amesajiliwa ili kuitumikia Chelsea. So tusubiri tuone namna gani ambavyo atafanya. Wapo wachezaji wengi ambao wameshasajiliwa na Chelsea, lakini kwa leo nitaishia na huyu mchezaji wa mwisho ambaye ni Joao Pedro.
Huyu ni mshambuliaji kutoka Brighton. Wengi nadhani tumemshuhudia katika Club World Cup, amefanya makubwa sana akisaidia Chelsea hadi kutoa ubingwa katika mechi yao ya mwisho wakicheza na PSG, mechi ya fainali. Joao Pedro alifanikiwa kufunga bao katika ule ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya PSG. So tusubirie tuone namna gani ambavyo atafanya. Huyu jamaa ni moja kati ya washambuliaji ambao wanasifika katika kufanya finishing nzuri sana. So hapa Chelsea wamewekeza nguvu sana na usajili wao kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kuconvert zile nafasi kuwa mabao. Ehe, na ukiwa na kiungo kama Cole Palmer, then unahitaji mtu ambaye yuko clinical kabisa kumaliza nafasi. So Chelsea msimu ujao tuisubirie, huu moto wanaowasha sijui ni nani atauzima. So tusubirie tuone kama kitawaka kweli ama kitazimwa. Yes, baada ya Chelsea tunaelekea wapi? Ehe, breaking Liverpool. Liverpool nao hawapo nyuma. Sajili za Liverpool ni moja kati ya sajili ambazo zinatikisa sana, wakiwekeza hela nyingi sana kufanya sajili. Liverpool wao wanakuambia bandika bandua, akiondoka huyu tunamweka mwingine. Baada ya kuondoka kwa nyota wao beki wao wa kulia Arnold Trent, sasa wamemleta Jeremy Frimpong. Jeremy Frimpong ndo usajili wa kwanza wa Liverpool, ametua akitokea pale Bayer Leverkusen. Huyu ni moja kati ya mabeki wa kulia wa hatari sana na wa kuogopwa. Amefanya makubwa sana akiwa na Bayer Leverkusen katika msimu uliopita, na ana sifa ya kasi, kushambulia kwa haraka na kurudi nyuma katika kuzuia. Ni moja kati ya mabeki ambao wanafanya vizuri sana, so ni replacement sahihi kabisa ya Arnold Trent. So Liverpool kama kawaida wanabandika na kubandua, wanabandua na kubandika. So tusubiri kuona ni kipi ambacho ataiofa Liverpool Jeremy Frimpong. Sajili ya pili ni ya Giorgi Mamardashvili akitokea Valencia. So Liverpool amemsajili ili kuongeza nguvu katika eneo lile la goalkeeping. Katika msimu uliopita amefanya vizuri akiwa na Valencia. Sajili ya tatu na kubwa kubwa kuliko ni ya Florian Wirtz. Huyu ni kiungo mshambuliaji ambaye amesajiliwa kutoka Bayer Leverkusen kwa dau kubwa, dau kubwa kuwahi kutokea katika usajili katika msimu huu. Hawa ndo wametisha kabisa msimu huu ambaye amna ambaye ameshafikia dau hili. Amemsajili kwa euro milioni 116, ambapo hii ni moja kati ya sajili kubwa na ya gharama kubwa. Ni moja kati ya viungo ambao wamefanya makubwa sana wakiwa na Bayer Leverkusen. So Liverpool wanahitaji kuboresha katika nafasi yao ya kiungo ili kuhakikisha wanautetea ubingwa wao, kombe lao la msimu huu. So tusubiri tuone. Mchezaji mwingine ni Milos Kerkez. Huyu ni beki wa kushoto, amesajiliwa kutokea FC Bournemouth. Huyu naye amewekwa ili kuongeza nguvu katika eneo la beki wa kushoto, na ni mmoja kati ya mabeki ambao wamefanya vizuri sana katika msimu uliopita akiwa na Bournemouth. Mchezaji wa mwisho ambao wamekamilisha usajili wake ni wa Hugo Ekitike. Huyu ni mshambuliaji amesajiliwa kutokea Eintracht Frankfurt. Huyu ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wamefanya vizuri wakiwa na Frankfurt. Katika msimu uliopita amechangia jumla mabao na asisti 34 katika ngazi ya club. Anajulikana kwa nguvu, kasi na uwezo wake wa kumiliki mipira na kumaliza nafasi. Yaani ni moja kati ya clinical finisher kabisa. So hizi ndo sajili ambazo zimeshakamilika za Liverpool, lakini Liverpool hajamaliza. Kama umezisikia juu chini, wanamtaka Alexander Isak kutoka pale Newcastle United. So kama watainasa sajili hii, hiyo Liverpool sijui itakuwaje katika msimu huu. Sasa tunaelekea kumaliza, tutamalizia na Manchester United. Manchester United kama unavyojua miaka yote wanasuhasuha, na mwaka huu sijui niseme wanasuasua au tuseme tusubiri tuone itakuwa vipi, lakini wameshafanya sajili kubwa na muhimu sana kwao, so tusubiri watafanya kipi zaidi. Hawa Manchester United nao hawapo kinyonge, sajili zao nazo ni sajili kubwa na ambazo tunatarajia makubwa kutoka kwenye sajili hizi. Mchezaji wa kwanza ambaye ameshasajiliwa na Manchester United ni Matheus Cunha ambaye ni mshambuliaji, kiungo mshambuliaji. Amesajiliwa akitokea Wolverhampton Wanderers kwa ada ya paundi milioni 62.5. Ni moja kati ya washambuliaji ambao wamefanya vizuri sana akifunga mabao 15 katika msimu uliopita akiwa na Wolverhampton. Mchezaji wa pili na wa mwisho ambao Manchester United nao wameshakamilisha usajili wake ni Bryan Mbeumo. Huyu ni winga mshambuliaji ambaye amesajiliwa kutoka Brentford kwa ada ya paundi milioni 71. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri sana katika msimu uliopita, alihusika katika upatikanaji wa mabao 20. Anajulikana kwa kasi na uwezo wake wa kukaa na mpira na umaliziaji sahihi. Ni moja kati ya nyota ambao wanasifika sana katika kufanya finishing na ni mchezaji mzuri sana katika kutengeneza nafasi. So Manchester United wamekamilisha sajili hizo kubwa mbili na zingine zinaendelea. Sasa nikuulize wewe unaendelea kufuatilia, ni sajili gani ambayo imekukosha zaidi katika sajili hizi ambazo nimezizungumzia hapa? Niandikia hapo chini kwenye comment, lakini pia usisahau jamani kusubscribe tu channel yetu ya Dino Television ili uendelee kupata burudani na taarifa kama hizi kupitia hapa hapa Dino Television. Mimi ni Mr. Voltage na hii ni Dino Television.